Na nini ambacho kinasababisha sasa nyongo kuwa nyingi na kuja kuharibu huo mfumo wa loki?
Nyongo kuwa nyingi au asidi kuwa nyingi huwa sio shida. Shida ni hii loki ya hapa. Hii loki ya hapa inaweza kuwa haibani kawaida. Mara nyingi inasababishwa na uzito mkubwa, yani unene kupindukia, lakini pia inasababishwa pia na magonjwa mengine. Lakini pia inaweza tu kutokea bila sababu yoyote. Kwa hiyo popote vile utakapoona unapata kiungulia mara kwa mara, ni vizuri kwenda kucheki na kugundua kama hiyo shida ipo, hiyo ya loki haifanyi kazi na ili ifanyiwe kazi. Hiyo ni saratani kwenye junction
Ya hapo kwenye kutoka yani kutoka kwenye koromeo kushuka mpaka tumboni.
kutoka tumboni. Sasa kwenye ungio hapo ni aina ya kwanza ya saratani.
Sasa pale kwenye ungio kutoka kwenye tumbo na ule nini bomba lile.
Bomba hilo zinapoungana hapo.
Ehe. Okay.
Na hiyo kitaalamu tunahitaji
Hii aina ya saratani ya hapa inaitwa adenocarcinoma.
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 kama Kiswahili kidogo.
Haya.
Ndio sayansi sasa hiyo.
Sasa saratani ya hapa kwenye hili bomba hii inaitwa squamous cell carcinoma. Sasa hii ndio shida hii ndio inatokea. Sasa hii iko sana kwa watu wazungu na watu weupe na nini hapa.
Hiyo ya tumboni hapo.
Hii ya huku.
Ya hiyo ya maungio hiyo.
Yaani unavyosema wazungu na watu weupe unamaanisha ni wazungu na kina Roman, maana kina Roman ni mweupe.
Lakini hapa
Si wazungu, wazungu.
wanaweza kawa ni weupe. Hivi wazungu ni watu wapi?
Unaona?
Europe.
Europe.
Europe. Kuna wazungu ambao wako Europe, wako Amerika. Sio tunaita watu wazungu basi.
Sema tu wazungu.
Ila sisi tushazoea kuwaita wazungu.
Haya wazungu.
Kwa hiyo Caucasians.
Kuna wazungu na missionary.
Haya. Hii ya pili sasa ambayo ni squamous cell carcinoma. Hii ndio ambayo inatukuta wengi sasa.
Wewe akili yako.
Ambayo hii maana yake haiwapati sana hapa kwa
Kwa hiyo African haiwapati sana. Okay.
Kwa sababu ya mazingira.
sababu mazingira.
Okay.
Hapa sasa, kwa hiyo hapo kwenye hii ya huku chini maana yake ni A imetengeneza B. Inatengeneza seli tofauti kabisa. Hii ya huku juu ni A inatengeneza A nyingi au A kubwa. Hii sasa ndio inasababishwa na ya kwenye bomba hii ambayo hiyo ipo sana.
Hiyo ndio ya kwenye bomba sasa, ya kutoka kwenye koo kushuka hapa hivi.
Hii sasa inasababishwa na pombe na sigara.
Do. Do.
Sawa?
Ndio.
Pombe, unywaji wa pombe kupindukia unasababisha seli zilizoko hapa zichanganyikiwe.
Zilewe hivi na zenyewe.
Zinalewa.
Hazijielewi ziko wapi?
Zinachanganyikiwa.
Juliana ukidimbwi. Ndio.
Mara zimepanda juu ya meza, mara zimeingia kwenye buti.
Baada ya kuzalisha A moja inazalisha 10.
Du.
Kwa hiyo unapata uvimbe. Au baada ya kuzalisha A ya size hii inazalisha A size kubwa hii.
Bwana.
Lakini pia sigara au tumbaku, shisha. Unajua sigara ndani yake mle wataalamu wameona kuna zaidi ya kemikali 5000
Nikotini.
Kwenye sigara.
kwenye sigara. Lakini ile inayokufanya upate arosto, yani kutaka tena kuvuta, inaitwa nicotine.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana watu wanaotaka kuacha sigara huwa tunawapa kitu kimoja kinaitwa nicotine replacement therapy. Yaani tunampa nicotine, lakini yani kwenye ile sigara tunatoa nicotine tunampa, vingine tunaviacha. Ambao inakuwaga kuna za jojo, unakula jojo yenye nicotine, kwa hiyo ile arosto
Inapotea,
Inakata.
inaisha.
inakata.
Au kuna patch unabandika tu, ile arosto inaisha. Lengo lake ni kukuepusha na zile kemikali zingine. Kwa hiyo kuna kemikali kwenye sigara ambazo zinaweza kuichanganya seli au chembe hai na ikafanya vitu vya ajabu.
Samani dokta, bangi vipi?
Hapo pote inaingia huko.
Ah, okay.
Inaingia mo kwenye sigara.
Hapo sawa.
Sasa kitu cha msingi sana, unywaji wa pombe na sigara wakati huo huo kunaiongeza hiyo mara zaidi.
Do.
Yaani wewe unakunywa pombe na unavuta sigara.
Yaani siku hizi umeshika hapa pombe, hapa una
Hapa kuku hapa bata.
Una smoke.
Alafu hapo umeshamwita na mtu wa shisha.
Hiyo inaitwa hapa kuku hapa bata.
Sasa ukiwa unakunywa kimoja kimoja, uwezekano wa kupata ni mkubwa, lakini vikiungana vinapeana tafu, uwezekano unakuwa mkubwa maradufu.
Wanashambulia kwa wingi.
Jioni ya leo.